Maandamano kama alivyozungumza Lissu sasa utakuwa ni utamaduni wetu wa maisha, kwa sababu wenzetu kwa mikutano ya kawaida ya hadhara hawaelewi. Tutakuwa tunafanya mikutano ya hadhara na maandamano hadi pale tutakapoona tunapata mabadiliko ya kweli katika nchi yetu. Ndugu zangu, tunaandamana kwa sababu ni kielelezo cha hisia. Tukija kwenye mkutano wa hadhara mahali hapa, wakazungumza viongozi peke yao, hamwezi kupata hasira na ile hisia ambayo tunataka ninyi wajenge na ijengeke ndani ya roho zenu. Tunapoandamana kwa kilomita 20 ni kielelezo tosha cha ujenzi wa hisia. Huko nyuma CCM alisema Watanzania hawapendi kuandamana. Uongo kweli? Wanasema kuandamana ni fujo. Tumeandamana kilomita 169 mwezi huu wa Februari. Hajafa sisimizi, hajakanyagwa mtu, hajaibiwa mtu saa, hajaibiwa mtu simu. Uongo kweli? Leo kisingizio kwamba maandamano ni chanzo cha machafuko hakipo tena. Tunaandamana kupeleka ujumbe kwa watawala kwamba Mbowe akizungumza hazungumzi kwa sababu ni Mbowe peke yake. Lema akizungumza hazungumzi kwa sababu ni Lema peke yake. Wote sisi viongozi wa chama tukizungumza, tunazungumza kwa niaba ya mamilioni na maelfu ya Watanzania ambao wanaonyesha hisia zao kwa kuandamana na sisi kwa kilomita nyingi sana, kama ambavyo Arusha mmefanya leo. Ndugu zangu Arusha, tunaandamana ili watambue watawala walio wachache, watambue Chadema ni chama ambacho kinawakilisha kundi kubwa la watu walionyimwa haki, watu wasio na furaha, watu wenye maumivu katika taifa lao. Tunaandamana sio kwa sababu ni starehe. Kuandamana ni maumivu. Watu wanatembea, watu wananyeshewa, watu wanapigwa jua, watu wanakanyagana, lakini tunaandamana kuonyesha kwamba tuko tayari kuumia ili tuweze kuipata kesho iliyo bora kuliko iliyo jana. Tuna ulazima wa kuendelea kuimarisha chama chetu.